Masuala ya afya. Afya ndio muhimili wa maisha ya mtu yeyote. Afya njema. Unapokuwa huna afya njema, afya bora, pia hata utendaji wako wa kazi nao unakuwa unatiliwa mashaka, au ufanisi pia unakuwa ni hafifu pindi unapokuwa hauna afya bora, afya njema. Nimemwalika hapa Dr. James Silas Nyondo kutoka Praise Clinic Sinza kutazama faida na madhara ya vyakula katika afya ya uzazi. Karibu Nyondo katika kipindi hiki baada ya kukosa kipindi kirefu sana.
Asante, habari ya kazi.
Njema njema. Katika hili tutatazama kuhusu faida lakini pia na hasara ya vyakula katika mfumo wa uzazi. Tunatazama vyakula vya namna gani? Kwa nini vyakula vinahusishwa huku?
Kimsingi ni kwamba sio kila tunachokula kiko sawa sawa. Kuna vingine tunakula tu kwa sababu ya mtindo wa maisha. Kwamba ni basi kwa sababu kinaliwa na utavikuta katika mahoteli na kadhalika, basi kinakuwa chakula kwa sababu hiyo. Lakini inapokuja katika afya mambo yanakuwa tofauti. Lakini vile vile tunajua kwamba viko vyakula ambavyo ni mahususi katika kusaidia kwenye afya ya uzazi. Hivyo tutaviangalia baadaye. Lakini hapo hapo kuna jambo la unakulaje, kiasi gani, wakati gani. Hilo nalo pia ni jambo la muhimu sana katika mfumo wa uzazi. Tunataka especially tuwe hapa kwa sababu sasa hivi kuna malalamiko mengi. Naweza kusema kama daktari kwamba shida kubwa ipo kwenye uzazi. Ima mtu anaweza kawa uwezo wa kumpa mkewe ujauzito ni tatizo, au mwanamke mwenyewe kushika ujauzito ni tatizo, au masuala mazima ya uwezo wa tendo lenyewe. Tunajua tendo lenyewe ni muhimu sana katika ndoa. Tendo la ndoa tunapozungumza habari zake ni kitu kikubwa sana. Tunasema ni kitu ambacho kinaimarisha ndoa kwa namna pekee sana.
Ni katika moja ya vyakula faida yake ni kujenga mwili wa mwanadamu. Lakini sasa inapozungumzika kuhusu madhara kwamba kumbe ninakula alafu chakula kumbe kina madhara, hapo ndipo penye matatizo kwamba kujua kwamba ni kipi sasa ambacho basi nitakula ili kisinipe madhara.
Naam.
Tuanze na faida zile za vyakula mwilini.
Tuanze na hasara kwa sababu ndio tulikuwa nadhani watu ndio wana hamu ya vyakula vile ambavyo vina shida. Tuelezane tu hapa, hatuwezi kufichana. Kuna hizi sukari ambazo tunaita lactose na sucrose. Sukari tunasema refined sugar, ukitumia lugha, yani ni ile sukari ambayo imeondolewa kwa kiwango fulani katika uhalisia wa sukari ile inatokana na miwa. Zile si nzuri katika mfumo wa uzazi, kwa sababu watazamaji wasisahau kwamba tunachokula kinakuwa na athari za moja kwa moja katika matezi yale ambayo yanavujisha hormones, lakini seli zenyewe za katika mwili wa mtu na afya kwa ujumla. Sasa hizi tunaita artificial sweetener, hizi sukari za namna hii sio nzuri. Lakini hizi nikizitaja ndio hizo unakuta watu kwenye maziwa watu wanaweka, sijui kwenye nini, majuisi. Sitaki kuingia sana huko, lakini unaweza kuona matumizi ya sukari ya aina hiyo katika milo yetu. Lakini kuna vyakula vingine ambavyo sasa na vyenyewe vinakuwa na mafuta yale mazito, tunaita saturated fat. Kwa sababu tunachohitaji sisi ni ile tunaita essential fatty acids, mafuta yale ambayo yanafaa mwilini. Lakini hapa kuna saturated fat, mafuta yale mazito, alafu kuna trans fatty acids. Haya ni mafuta tunaweza kusema ni yale mepesi, hasa haya mafuta ambayo unakuta yamepikiwa kitu fulani kikatolewa, kikapikwa kingine kikatolewa. Yale mafuta yanabadilika, badala ya kuwa yale mafuta ambayo yanafaa kwa afya, yanakuwa ni mafuta yale ambayo yanaleta shida katika mfumo wa uzazi. Sasa kivipi? Nitakuja hapo, lakini nataka nieleze kitu kingine ni caffeine. Hii ni kwenye vinywaji fulani ambavyo vinakuwa na caffeine. Caffeine kwa wingi sio nzuri. Ikiwa kidogo kwa kiwango fulani ambacho sasa ni ngumu sana kwa mtu asiyejua kukadiria, haina shida, lakini caffeine ina athari kubwa. Lakini matumizi ya vinywaji kama pombe kupindukia pia ina shida katika mfumo wa uzazi.